Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Hivyo wiki iliyopita nikaanza kumtambulisha lango Yesu. Tuseme wote lango Yesu, au Yesu mlango, lakini lango Yesu. Yesu ni lango, ndiye anayefungua, ndiye aliye na ufunguo. Nikamtambulisha kuwa kwa kifupi sana kwamba yeye ni lango la wokovu. Yesu is the door of salvation. Yeye ni lango la prosperity. Yesu ni lango la utajirisho. Yesu ni lango la mafanikio. Yesu ni lango la mipenyo yoyote unayohitaji. Akasema mimi ndiye lango, hakuna lango lingine, ni mimi. Alitamka mimi. Ukisoma kuona Kristo anasisitiza mimi, ujue alijua kutatokea milango feki. Ni mimi, mimi ndiye lango, apata kuwepo. Yeye ni lango la mafanikio. Yeye ni lango la utele wa vitu. Yeye ni lango la, is the door of successes. Ni lango la fanikio la aina yoyote. Yeye ni lango la uponyaji na ukombozi. Sasa tunaposema yeye ndiyo funguaye malango, ndipo namtambulisha. Yeye ni lango la uamsho, ni lango la ufufuo, ni lango la urejesho, ni lango la upatanisho, ni lango la msamaha, ni lango la kuinuka, ni lango la mipenyo. Yeye ni lango la huduma. Jesus is a mystery. Yesu ni ajabu. Kwa sababu katika yote ambayo mwanadamu angependa kuyapata kwa baba yake yamesimikwa ndani yake. Yamesimikwa ndani yake. Au hawezi mwanadamu akayapata nje ya Yesu. Nje ya Yesu. Maana Torati na Agano Jipya ilikuwa ni picha ya Kristo ambaye alikuwa anatarajiwa kuja. Yesu ni ajabu. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Yesu ni ajabu. Yaani ni ajabu. Yote ambayo tungependa kuinuka kwalo yamesimikwa, yamefungamanishwa ndani yake. Yesu Kristo, Yeshua Hamashia. Amen. Nitakapokuwa naendelea nitakuwa namtamka sana huyu lango. Nimtambulisha kwa. Nitakuwa namtamka tamka sana kwa sababu ni yeye aliyesema kwa malaika wa kanisa lililoko Mbeya andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Aliye na ufunguo wa Daudi. Ukisoma la Kiingereza kwanza yale yanayoandikwa yeye aliye, aliye, yeye nini, kwa Kiingereza wameweka kabisa capital letters.
And to the angel, the messenger of the assembly in Mbeya, write, these are the words of the Holy One. Hapa Kiswahili wameandika aliye mtakatifu, kwa Kiingereza wameandika kabisa, yani imewekwa capital letters, yani nani, herufi kubwa mwanzoni. Ni yeye. Ni yeye. Kisoma moja kwa moja kwa Kiswahili nafikiri kama vile pale inaweza kuchanganya kama vile ni Daudi, lakini ni yeye. The true one, aliye wa kweli. He who has the key of David, aliye na ufunguo wa Daudi. Who opens, no one shuts. Anayefungua na hapana afungae, na anayefunga na hapana afunguae. Huyu ni Yesu aliye juu ya vyote, ni ndani ya vyote, na jina lake limetukuka juu ya majina yote. Sasa lango Yesu, lango Yesu. Hebu mgeuke mwenzako mwambie lango Yesu. Haleluya. Amen. Nitaendelea kumtamka. Sasa leo kuna kitu nataka nianze leo na wiki inayokuja. Kwa sababu huyu lango Yesu anafungua malango. Yaani amefungua na ataendelea kufungua malango kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kazi zetu. Malango ya kuinuka zaidi, malango ambayo hatukuyatarajia au kuyatarajia. Biblia inasema, je, hamtayaona? Hamtaona? Mstari wa 8, Ufunuo. Najua matendo yako, tazama nimekupa malango. Nimekupa. Sema nimepewa. Nimekupa malango, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno lako, wala hukulikana. Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Unajua ukisoma Kiswahili pale kuna neno moja, hata ukiangalia tafsiri za Kiingereza tofauti, hilo neno limo. Nasema hapa imeandikwa tu, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye. Kiingereza inasema hivi, nimekupa mlango, ngoja nikusomee hapa. I know your records, your works and what you are doing. See, I have set before you. See. Kwa Kiswahili pale hakuna see. Au ya kwako inayo. Tazama. Tazama. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tazama. See. Kiingereza sema, see, I have set before you a door wide open which no one is able to shut. Tazama, nimekupa mlango ulio wazi sana ambao hakuna awezaye akaufunga. Sasa nilikuwa tafuta ile neno see. Mungu akakufungue macho ukaone malango mwaka huu. Sema amen iliokoka. Mungu akufungue macho ukaone doors of opportunities, malango ya fursa, malango ya kuinuka. Usije ukapitwa. Usije ukapitwa. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikianzishe leo. Tunapotaka kufunga, hapo Biblia inasema kwamba wala hapana awezaye kuufunga. Wala hapana awezaye kuufunga. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, baadaye Farao akagundua ya kwamba Amewaachilia. Lango la ukombozi kwa wana wa Israeli lilikuwa limefunguliwa. Hello. Lilikuwa limeshafunguliwa. Wanaondoka. Alafu mbele kukawa bahari ya Shamu. Najua hiyo mnaifahamu. Wakamlalamikia Musa. Musa naye akamgeukia Mungu. Mungu akamwambia, una nini mikononi? Kwa sababu kwa lolote unalolitaka mwaka huu unalo. Sema amen. Yaani kuna kichocheo unacho. Ya tena. Lolote ambalo ungependa Mungu afanye mwaka huu, kuna kichocheo kitakachosababisha. Musa akujua ya kwamba kulikuwa tayari makabidhiano. Mamlaka zote za Mungu zilikuwa ndani ya fimbo ya Musa. Mungu akamwambia, kwa nini unanililia nini? Una nini mikononi? Alikuwa anamkumbusha agano lao. Haya, sio somo langu. Ndipo aliponyosha bahari ya Shamu, lango lingine la bahari ya Shamu likafunguka. Baadaye Farao akazinduka, akaamua kukusanya jeshi kuwafuata ili wasipite kwenye lango la kuingia nchi yao ya ahadi. Narudia tena, Farao akainua jeshi ili wasipite, ili awarudishe. Lango la kutoka Misri limeshafunguka, wameachiliwa. Lango mbele lao ambalo ni bahari ya Shamu nalo limeshafunguka sasa, na wanaanza kupita, lakini kukawa nguvu ikainuka. Sema nguvu ya wafuatiliaji. So leo naanza, tunapoendelea nitakuwa namtamka mlango, tunapoendelea kuingia katika malango, katika ulimwengu ambao Mungu ametamka. Sasa kuna nguvu ya wafuatiliaji. So we shall be dealing with pursuers, kukabiliana na wafuatiliaji. Sema kukabiliana na wafuatiliaji au kuharibu wafuatiliaji, destroying the pursuers. Kwa kila lango inalofunguka kwa mtu, kuna nguvu huwa inafuatilia ili asipite. Leo natangaza nguvu yoyote ambayo ingefuatilia, ambayo imepangwa, ambayo ingeachiliwa kuanza kufuatilia kila mmoja mmoja wetu na kufuatilia Kings Global Tabernacle. Narudia tena, lango la Misri lilikuwa tayari limewatapika. Farao aliposema haya nendeni, limeshafunguliwa, wanaondoka. Alafu mbele yake tena wakakuta bahari ya Shamu. Kwa mkono wa Musa Mungu akafungua lile lango. Alipofungua lile lango, wafuatiliaji, nguvu ya wafuatiliaji ikainuka. Ngoja tuwafuate ili tuwarejeshe wakawe waendelee kuwa watumwa. Dealing with pursuers, destroying au dealing and destroying pursuers, yani kukabiliana na kuharibu wafuatiliaji. Changanya hii. Hivyo wiki kuanzia hapa leo na Jumapili, najua sitamaliza. Tunataka tuanze kutamka. Hatuwezi tukawa tunashangilia kwamba Mungu akashafungua lango wakati wafuatiliaji wanaanza wanafuatilia. Mwambie mwenzako kuharibu na kukabiliana na wafuatiliaji. Yoshua sura ya 2 mstari wa 7. Yoshua sura ya 2 mstari wa 7. Yoshua sura ya 2 mstari wa 7. Basi hao watu Wakawafuata kwa njia iendao Jordan mpaka vifukoni. Na mara wale watu waliowafuata walipokwisha kutoka wakalifunga lango. Wafuatiliaji. Hapa nimesoma kifungu cha mbele kidogo. Bado ni kipindi cha Jordan, wafuatie. Kuna neno pale. Basi wale watu wakawafuata kwa njia iendao Jordan. So many pursued them to the Jordan as far as the fords. Wafuatiliaji. Soma mstari wa 16. Weka mstari wa 16 tena hapa. Weke msingi. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wala wanaowafuatia wasije wakawapata. Wanaowafuatia wasije wakawapata. Mgeukie mwenzako. Fuata maelekezo ya kibibilia na yatokao madhabahuni, ili wakufuatiliao wasije wakakupata. Unajua hapa akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata. Mkajifiche huko siku tatu, hata wao watakaofuatia watakaporudi. Kisha hapa ni kipindi cha Rahabu. Wakawa wanafuata maelekezo. Wafuatiliaji. Dalabasaka. Nani anafuatilia maisha yako? Nani anafuatilia nyota yako? Nani anafuatilia mafanikio yako? Who is pursuing your progress? Maendeleo yako ndoa yako, watoto wako, masomo yako, familia yako, maisha, kazi yako ya mikono. Nani anafuatilia akili yako? Nani anafukuzia au anaandama? Nani anafuatilia au anafukuzia au anaandama kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili yako? Kama yupo basi anaitwa mfuatiliaji wa kipepo. Dealing, destroying and dealing with satanic pursuers. Unajua haleluya. Kwa sababu hapa kuna kitu kimoja ukiingilia kufuatia kwenye Biblia, kuna wafuatiliaji walio wazuri kwenye Biblia. Sasa hapo utaongeza satanic pursuers, wafuatiliaji wa kishetani. Kuharibu na kukabiliana na wafuatiliaji wa kishetani. Kuharibu na kukabiliana na wafuatiliaji wa kishetani katika ulimwengu wa roho. Nainua kiwango cha jina la Yesu, Yesu lango, juu ya maisha yako. Natoa tangazo juu ya wafuatiliao katika ulimwengu wa roho, wanaofuatilia kila kitu kilicho chema juu yako kwa ubaya. Haleluya. Naweka kama msingi dakika mbili, alafu tu hawa wafuatiliaji ni watu gani au ni nguvu gani hizi? Dealing, destroying and dealing with this. Dealing with the powers of satanic pursuers. Sara Shekata. Sema katika jina la Yesu. Sauti yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Enyi wafuatiliaji katika ulimwengu wa roho, mnaofuatilia kila kitu juu yangu, juu ya kanisa, juu ya familia yangu, Mungu anainuka kati yenu. Mungu anainuka kati yenu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Enyi wafuatiliaji, Hebu niwape kifungu kingine kabla sijaingia kwenye tafsiri yake. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 19. Waliotufuatilia ni wepesi kuliko tai za mbinguni, hao waliotufuatilia milimani, nao walituotea jangwani. Kuna nguvu ifuatiliayo kila kitu kilicho chema juu yako. Kati ya nguvu ambayo tunatangaza vita nayo mwaka huu tunapoingia katika malango ni nguvu ya wafuatiliaji. Nguvu ya wafuatiliaji wa kishetani, nguvu ya wafuatiliaji katika ulimwengu wa roho. Sikiliza hapo, wafuatilia waliowafuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Hao waliotufuatia milimani nao wametuotea jangwani. Kiingereza nasema our pursuers were swifter than the eagles of the sky. They pursued us on the mountains and they lay in wait for us in the wilderness. Mungu afungue masikio yako. Na kila anayefuatilia jina lako kwa ubaya, kuanzia leo anaanza kufuatiliwa. Kila anayewinda maisha yako kuanzia leo anaanza kuwindwa. Anayewindwa mafanikio anaanza kuwindwa kwa jina la Yesu. Sema amen iliyokoka basi. Hao wafuatiliaji ni watesi. Our persecutors are swifter. Wafuatiliaji ni watesi. Hawataki uinuke kwa kiwango Mungu anataka uinuke. Ni mwaka wa kuingia katika lango, katika milango iliyo wazi. Ninatangaza leo kwa uweza na mafuta ya jina la Yesu Kristo, hao wafuatiliaji wanakatiliwa mbali. Narudia tena kabla sijatoka msingi. Wana wa Israeli wanafurahia ya kwamba tunaondoka. Yaani manake kinywa na kinywa cha Misri kimewatapika, kimefunguka. Kabla ya hapo kilikuwa kimefungwa, wanasagwa kule ndani kwa mateso. Wanasagwa, wanasagwa, wanateseka. Lakini muda ukafika kwa mkono wa Mungu juu ya Musa, kinywa kile hakikuendelea kufunga, kikafunguka, wakatapikwa, wakatoka na utajiri wote. Wanaenda kuona, twende, twende. Wanatoka wamefurahi. Walipofurahi, nyuma yao kuna nguvu inajikusanya. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Nimefanya nini? Farao anasema. Akakusanya jeshi, akaanza kuwafuatilia. Na wakawaona wanakuja. Nyuma kuna wafuatiliaji, mbele kuna lango lililofungwa, bahari ya Shamu. Mungu akifungua lango moja, unajua ni hivi, kama unaenda Dar es Salaam, manake malango yote ya mikoa, kama unaenda na basi, malango yote ya mikoa hapa yako wazi ete. Yaani malango yote ukitoka hapo, ukitoka Mbeya kupitia Inyala, nini Inyala pale, ni Inyala nini pale, kuingia Njombe, unaingia Njombe pale, sawa? Alafu baadaye utaingia Iringa, baadaye utaingia Morogoro, baadaye utaingia Pwani, sawa? Baadaye yote hayo ni malango. Sasa kama naenda Dar, alafu nimekata na tiketi ya kwenda Dar, alafu ghafla dereva anafika Iringa akasema tumeshafika, zitapigwa pale, kwa sababu naenda sehemu.
Kwa maana nyingine ni hivi, Mungu akianzisha kitu anafungua malango. Hakuna lango lolote linalotakiwa liwe limefungwa tunakoelekea. Sema amina. Wakafika sasa, nyuma wanakuja nguvu ya wafuatiliaji au roho ya Farao ifuatiliayo. Mbele kuna bahari ya Shamu. Musa, imekuwaje? Musa akanyosha mkono, lango lile likafungua. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya kuingia na kupita kwenye malango. Narudia tena, mnisikize vizuri, masikio vizuri. Sawa, ni muujiza walipita, kwa sababu katika kalenda ya Mungu ni wakati ulifika wa wana wa Israeli hawatazuiliwa na kitu chochote. Ndio maana ukiangalia walipopita bahari ya Shamu, niwapeleke mbele, akawaambia, anamwambia Musa Yoshua akasema hivi, nchi mnayoingia kuna watu wanaokaa. Kuna watu wanaokaa, maana yake ni vimilango hivi, mkawachinje wote, mkapigane nao, ni mkawaondoe, kwa sababu nimewapa. Kila mara aliwapitisha mpaka wakafika. Yawe anasema open doors. Amefungua, atafungua, ataendelea kufungua mpaka lile kusudi pale mwisho anapotakiwa tufike, tunafika. Sema amen iliyokoka. Sema katika jina la Yesu. Ndio maana tunahitaji, kati ya nguvu inayotakiwa ishughulikiwe ni nguvu ya wafuatiliaji. Ni nguvu ya wafuatiliaji isiyotaka uingie, inayotaka irudi, isiyotaka Kings Global Tabernacle tuingie, tuvuke, tupite malango tofauti. Hakika tunapita, hakika tunapita, familia yako inapita, hautazuilika. Hakuna mtu malango watu. Sasa who are pursuers? Wafuatiliaji ni watu gani? Au wafuatiliaji ni nani? Au ni nini? Kutoka 14 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kama unabarikiwa sema amen. Ili ni tamshi, ili ni fundisho, na wakati huo huo ili ni ombi, ni maombi ya kinabii hapa. So ukaekae, ukiona mwenzako amelala hapa, mgonge kabisa, mpom. Kwa sababu mlikosa adabu. Wengine tunatakiwa mfanyiwe deliverance. Kila ukingi yetu kanisani ni kulala. Tutakufikiri sasa kama ni mchawi sasa. Kwa sababu haiwezekani mtu kila ukifika tu ibadani ni kulala tu. Usije ukatufanya mwaka huu 2000, tunataka tuingie wenzako. Usije ukafanya mwaka huu tukafikiri huyu ni mchawi nini akilala, alafu ikiwezekana wengine wanaanza kulala. Mwambie mwenzako aongei na wewe. Who are pursuers? Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. The Lord made hard and strong. Unahama nikisema. The Lord made hard and strong the heart of Pharaoh, the king of Egypt, and he pursued the Israelites, for they left proudly and defiantly. Naye akawafuata wana wa Israeli, akawafuata, akawafuata, akawafuata. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari ya Farao. Unaona, akusanya Farao akawafuata, kiongozi akatangulia, Na viongozi na Wamisri wote wakawafuata nyuma yao. Sikiliza, kila neno lililoandikwa kwenye Biblia ina maana yake. Wakawafuata nyuma yao, kwa maana ni kwamba walikuwa wanaenda wanasonga mbele wanakoelekea, wakawafuata nyuma yao. Mgeukie mwenzako, ni kitu gani kimeamua kufuata nyuma yako wakati ni majira yako ya kupita kwenye malango? Sauti ongeze. Muulize wa pili mwingine, ni kitu gani kinafuata nyuma yako wakati ni majira yako ya kupita kwenye malango? Mwambie watatu, ni kitu kwa sauti, ni kitu gani kinafuata nyuma yako wakati ni majira yako ya kupita kwenye malango? Ni kitu gani hicho kitu? Leo kwa jina la Yesu anaingilia kati yawe, katika jina la Yesu Kristo anaingilia kati Jehova aliyesema ni majira yenu ya malango. Dabaraka dusha. Naona waliokuweko kule kwenye ya waskofu, naona mlifurahi pwete. Amina. Apostol kule akasema kwamba huu ni mwaka wa malango. Amina. Wale mliokuwepo. Unajua inafurahisha sana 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 akija mtu aliye unayejifunza kwake, aliyekutangulia kile ulicho in fact vitu vingi sana, wale waliokuwepo vitu vingi vyote vingi, asilimia kubwa. Akaja kusini kama vile anaweka muhuri ete. Biblia anasema wakawafuata nyuma yao, farasi zote, magari yote ya Farao, askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari. Maana ni kwamba wakaona wale pale wanawafuata, lakini ni majira ya kuvuka. Katika kalenda ya Mungu na majira yake ni kwamba amrudi Misri. Huu ukurasa wa nyinyi kuteseka Misri umeshapita. Nini kuingia Farao. Sasa hii nguvu ya wafuatiliaji inataka iwarudishe kwenye ukurasa wa zamani. Mwambie mwenzako, sirudi kwenye ukurasa wa zamani.
Mwambie na wa pili, sirudi kwenye ukurasa wa zamani hata ukinilazimisha. Kwa sababu saa zingine mfuatiliaji anaweza akawa ni huyo kwa kusema sema na jirani zako, ukatisha tamaa,
una imani na kitu alafu unamwambia, unaanza kukukatisha tamaa, unaanza kutunga tunga hata tumaombi twa kipepo. Mtu yoyote, watoto wangu, msiombeane vibaya huku ndani. Narudia tena, msiombeane vibaya. Yoyote ambaye atamuombea mwenzake vibaya itamrudia mwenyewe mara 1000. Sasa si baba kashasema msiombeane vibaya. Msifikiriane vibaya. Tuwe tunaombeana mazuri, kuinuana. Sasa yani alikusanya jeshi kweli, Wamisri wakawafuata. Unajua mstari wa 8 inasema Farao, Wamisri wakainuka kwa wingi, farasi zote, magari yote, yani askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake wote. Kwa nini? Kwa nini wapite? Kwa nini tuachie? Kwa nini wavuke? Mstari wa 23. Bado sijaanza kutoa tafsiri ya hawa wafuatiliaji. Mstari wa 23 hapo hapo.
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya hapa sasa. Wakati sasa lango lililokuwa mbele ya wana wa Israeli kwa mkono wa Mungu juu ya Musa ndani ya fimbo, bahari ya Shamu ikafunguka. Sasa na Wamisri wakafikiri lile lango lilifunguliwa kwa ajili yao, Kumbe ni kwa ajili ya Waisraeli.
Haleluya. Hapo napo panahubiri hapo. Wamisri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao, magari yote, kwa sababu wamedhamiria kuwarudisha Misri. Tunaelekea Kanani, na Mungu ni amri yake, ni majira yake. Sasa ni nani anayetuwezesha kurudi? Unajua wanarudi, manake wameingia na wana wa Israeli bado na wenyewe wako bahari ya Shamu. Unajua wana wa Israeli walikuwa ni wanadamu, ndio maana ilikuwa na movie sana Mungu vile ambavyo hawakuwa na yaamini matendo makuu aliyokuwa anafanya, kama ulivyokuwa unafanya mwaka jana. Mungu anakutendea hii unapuuza. Mungu anakufundisha hiki unapuuza. Inamchukiza Mungu. Unajua kile kitendo cha huku kuna ukuta wa maji, ndani ya dakika chache pale palikuwa bahari. Alafu baada ya muda kuna ukuta. Unafikiri walikuwa wanapita tu wanaimba? Na kuambia wana wa Israeli kama kuna watu ambao walikuwa na mioyo ya kutokuamini ni wale. Hata kama wameona pale lazima tukusema hey, hapa tu ikishuka hii sijui. Kama unamsemesha mwenza, wewe usiongee sana, ikitushukia hii twende haraka haraka tu. Walikuwa na wasiwasi. Ukuta wa maji. Ndio maana kwa wale ambao ungependa uaccess, ukiingia katika yale ambayo Mungu angependa afanye juu yako, yani uwe na imani isiyo tilia shachu. Mungu akikwambia kitu au ukifundisha kitu, kimbizana nacho, alafu kiprove. Alipoambia Yusufu neno, alipofunuliwa Yusufu kwa habari ya maisha yake ya kesho, neno likamjaribu. Na sasa wewe lijaribu lile fundisho. Mungu anakuambia hivi, lichukua, sema kwa Mungu, si umesema itakuwa. Amina. Sasa namba moja, who are these pursuers? Hao wafuatiliaji ni watu, ni nguvu gani hizi? There are evil forces fighting your entering. Hizi ni nguvu za kipepo zinazopigana na wewe, zinazopigana na wewe usiingie kwenye lango au malango ulio. These are evil forces fighting your entering through the doors that God has opened. Hizi ni nguvu za kipepo zinazopigana nawe ili usiingie na kupita katika malango. Umeelewa hiyo? Wangapi wameelewa? Walioinua ni wachache. Wangapi wameelewa namba moja? Hizi ni nguvu. Kwa sababu wana wa Israeli kusudi lao ilikuwa ni nini? Kusudi ilikuwa twende tuwarudishe, waendelee kutengeneza matofali hapo. Twende tuwarudishe, wale ni watumwa milele. Hakuna kitu ambacho ameanzisha shetani ni cha milele. Kila alichoanzisha shetani kina mali kimeanzia na kuna mali kinaishia. Kila teso la shetani lina mali linaanziaga na lina mali inaishia. Ndio maana yale unayoyapitia ni ya muda, sio ya milele. Yale uliyokuwa unapitia mwaka jana, mwaka huu unaona mnaonekana mna amani sana. Mungu awabariki hadi mwaka huu mko tambalale kweli. Mnavyoonekana tu. Mnavyoonekana ni tambalale tambalale tu. Mambo mazuri. So these are evil forces. Nguvu za kipepo zinazopigana nawe ili usiingie. Ingali mbele yako kuna malango yamefunguka, lakini hizi zinainuka. Manake waliinuka na jeshi Kwenda kupigana, kuwakamata warudi. Hizo nguvu za kipepo kuanzia leo, hizo nguvu zinazopigana nawe za kipepo, ili urudi uliko, urudi nyuma, usipite. Leo katika jina la Yesu natamka hukumu juu yake. Mwanadamu yoyote anayebeba hiyo nguvu akuachie. Mwanadamu yoyote anayebeba hiyo nguvu akuachie kwa jina la Yesu. Narudia tena, mwanadamu yoyote aliyebeba hiyo nguvu akuachilie kwa jina la Yesu. Aachilie maisha yako, aachilie familia yako, maana ni wakati wa kupita Bwana. Sitarudi nyuma, naingia. Hizi ni nguvu zinazopigana na wewe ili usiingie katika malango ambayo Yahweh ameyasema. This is your year of open door. In fact, niliwaambia wakati naitangaza hii, Mungu alimsema sio tu mwaka huu, ni kwamba tumeingia katika majira ya malango wazi. Zaraka badaka bedeke. Hivyo hizi ni nguvu, kwa sababu ni nguvu za nguvu ovu, nguvu za kipepo, nguvu za giza zinazopigana nawe ili usiingie, ili usipite katika malango, ili urejeshewe nyuma. Natamka kama Yahweh aishivyo, hizo nguvu kwa jina la Yesu hazitafanikiwa, hazitafanikiwa juu yako, juu ya maisha yako na familia yako, hazitafanikiwa juu ya jina lako. Naandika sheria juu yako katika jina la Yesu Kristo, hazitafanikiwa. Mwanadamu yoyote aliyebeba hizi nguvu, ujue hizi nguvu zilikuwa ni za kishetani, lakini zilibebwa na Farao. Dalakabarasha. Kwa kila nguvu anachotaka kufanya Mungu, anatafuta watu watakaobeba nguvu yake, na shetani naye anatafuta hivyo hivyo. Sasa wanadamu wowote, kwa maana tunapofanya tafsiri hizi nitakuwa narudi hata kwa wanadamu. Najua vita yetu sio juu ya damu na nyama kabisa, naelewa. Na silaha zetu sio za dunia hii, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sio damu na nyama, hapana, lakini nguvu za giza hukaa ndani ya watu. Ndio maana nilisema kwamba malango ya kuzimu ni watu. Kabarasaka ni watu, ndio malango ya kuzimu. Kwa hapa tunajua kabisa, hapa lango la mateso la utumwa la kishetani, hapa lango la kuzimu kuwatesa wana wa Israeli alikuwa ni Farao, au ndio lango la kuzimu. Unajua hakuwezi kukawa msitu muovu kama mtu aliye ndiye lango la kishetani aliye muovu akaenda kwenye msitu aliyouumba Mungu mwenyewe akafanya vitu vyake vya kishetani, alafu baadaye ukaitwa muovu. Ni watu wanaofanyaga. Amina. Tunapotaka kuinua madhabahu, tunafika kule kwenye ile misitu, tunapeleka madhabahu ya Yahweh, maana yake tunapafungua. Sisi ni malango ya mbinguni. Mwambie mwenzako mwaka huu kuwa lango la mbinguni. Sasa these are evil forces zilizobebwa na watu, wanaachia. Angalia, anapita kwenye lango, anainuka, anainuka, anainuka. Amina. Kuna kapicha fulani kaki hao wanaoakti wa Kinigeria, hao wanaoakti za Kikristo. Kuna kalinichekesha kweli. Kulikuwepo huyu jamaa ameokoka. Alafu alikuwa amepanga yuko kwenye nyumba ya kupanga. Hizo zilikuwa ni estate, yani huyo mwenye nyumba alikuwa na pakubwa, nyumba nyingi nyingi, amewapangisha watu wengi sana huyo mzee. Sasa kumbe yule mzee alikuwa anawaloga, hataki wamzidi kifedha.
Hataki wamzidi kifedha. Na huyu mlokole anakaa hapo hapo. Sasa siku moja huyu mlokole bwana akanunua gari nzuri. Sasa akawa anamuonyesha. Mpaka nilicheka sema alo tuna nguvu. Japo ilikuwa ni picha lakini nilifurahi. Yaani nilicheka nilifurahi sana. Akawa anamuonyesha mzee, alo my landlord, yani nini mpangishaji mwenye nyumba, njoo nikuonyeshe Mungu amenipa gari. Akaenda. Sasa alipomwambia akaenda na kidunguli. Kimefungwa fungwa kidunguli, akaenda nacho wapi? Mfukoni. Alafu analiona gari analizunguka. Alafu akaanza kupiga, akapiga gari. Ti. Alafu nguvu za kipepo zikakamata gari. Alafu yule kijana akaenda pale pale, akazichukua zile nguvu, akachukua akaziweka chini, akafanya. Alafu tena yule landlord akaenda sehemu nyingine. Tena akafanya hivyo. Sasa landlord akaanza kuchukia kila mara. Sasa mwisho wa siku landlord akasema, it seems you have the power, una nguvu, kumbe na wewe una nguvu. Akasema mimi na nguvu zaidi bwana, fanya unalolitaka. Sasa landlord yule tena kamwisho akaenda kuweka tena kwenye tairi, akachukia, we pamoja na kwamba nimekwambia ina nguvu, akachukua ile alafu akatupa, akamtupia. Landlord akakimbia akawa kama vile, akasema sasa nitakusema kwa wote. Usinisemeni. Mwisho wa siku lile yani kafurahi akasema wow, huyu amewapangisha nyumba wanaomletea hela, lakini hataki wafanikiwe kuliko yeye. Hao ndizo nguvu za wafuatiliaji. Maana yake ni kwamba ile nguvu ya shetani ilikuwa ndani yake, isiyopenda usiinuke, isiyopenda usipite, usiingie. Mwaka huu umehukumiwa kupita kwenye malango yote ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Marapashakata. Hiyo ni hukumu nzuri hiyo. Aha. Kwa jina la Yesu. So these are evil forces. Hizi ni nguvu za kipepo zinazopigana nawe. Sema katika jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu. Nguvu zote za kipepo. Sauti zenu sijui zinaumwa. Nguvu zote za kipepo zinazopigana na kuingia kwangu leo, leo kwa jina la Yesu ninazipinga na achilia uweza wa jina la Yesu. Ninatangaza malango yaliyo wazi, ninaingia. Malango yaliyo wazi, ninaingia. Malango yaliyo wazi, ninaingia. Mimi na familia yangu na kanisa langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo enyi wafuatiliaji, nguvu mnaopigana, mnaopinga, mnaopigana nami, hamtaniweza katika jina la Yesu. Mnaopigana na kanisa hamtaliweza, maana lango Yesu analijenga ili kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Hebu hii ya kwanza, ingia maombi kwa dakika moja, twende na hapa hapo uliposimama. Raba shegerebelebe sariadabaga zabritotopoto zabrimeketepete. Ongeza moto, ongeza moto katika jina la Yesu. Ninatangaza juu yako unaachiliwa. Orapapapapa. Hao the pursuers katika anga, ongeza katika anga, katika ardhi, katika maji, njia panda, kwenye viungu vyao vinapaswa, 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 vinapaswa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe joka kuu, raposa katika jina la Yesu Kristo. Rapatoposhoko.
Rapashokete. Orepepe. Ongeza moto dakika moja. Kazana, kuna nguvu ya wafuatiliaji ipinge juu yako, juu ya kanisa, juu ya familia yako na juu ya kanisa, kwenye anga, kwenye maji, kwenye ardhi, inayofuatilia huduma yako, ndoa yako, watoto wako, maisha yako. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapa, rapapa, sapramandaka, osiarapata, alabelepete, iapolo, alabosa. Hizo nguvu ndani ya watu, hizo nguvu ndani ya watu, hizo nguvu ndani ya watu. Rapopopopo. Au watu wanapigwa kwa fimbo ya Roho Mtakatifu ya jina la Yesu Kristo. Rabaraparapara, rabaraparapa. Eti nyoka anajiapiza juu ya Kings, juu ya maisha yangu mwaka huu wetu hapa hapa. Raparapara. Unakutana na Yesu. Rabapapapa. Osabara. Alaizogo, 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 alaizogo. Amen. Barapata. Hizo nguvu za kipepo zinazopigana nao zilizo katika anga, zinazopangiliwa katika anga, katika jua, mwezi, nyota, sayari, katika ardhi, kwenye milima, njia panda, kwenye mito, kwenye misitu na kwenye maji, bahari ya Hindi, kila palipo na maji Tanzania hii, mahali wanapokaa ili kupanga dhidi ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo, sauti ya Bwana inawafuata huko. Darabashaka. Unaweza kukaa. Baragasha. Ribashaka. Namba mbili, these are demons. These are demonic powers or demons strategizing ways to hinder you from entering the doors. These are demons strategizing ways to hinder you from entering the doors, or rather passing through the doors. Hizi haya ni mapepo yanayofanya mbinu, yanayotengeneza mbinu, yanayoweka mikakati, yanayoweka mikakati, yanayoweka mikakati, yanayoweka mkakati, yanayoweka mkakati. Haya ni mapepo, haya ni mapepo yanayoweka mikakati ya kukuzuia usiingie kwenye malango yaliyofunguliwa. Yes, sir. Narudia tena kwa Kiswahili. Haya ni mapepo yanayoweka mikakati, ni nguvu za kipepo zinazoweka mikakati ili kukuzuia usiingie na kupita kwenye malango. Maanake hapa neno kula kuharibu hapo ni mikakati, ni mikakati. Zarakata, zarakataka, parakata. There are demons strategizing ways to hinder you from entering through the doors. Haya ni mapepo yanayoweka mikakati ya kukuzuia au kuzuia kanisa lisipite kwenye malango yaliyo wazi. Hiyo mikakati haitafanikiwa.
Mikakati inayofanywa katika ulimwengu wa roho na mapepo. Unajua bado tunarudi tena, haya mapepo yako wapi? Yanapanga tu huko. Sawa, yatapanga huko, shetani akapanga, lakini yatatafuta bado watu ili mikakati yao itekelezeke. Wangapi mnanielewa ninachokisema? Demons strategizing, yani anaoweka mikakati mbalimbali ya kipepo ili kukuzuia uzuiriki. Majira haya uzuiriki, unaingia by fire, unaingia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Vitu vilivyozuiliwa kwa mwaka jana juu yako vimeshafunguliwa, uzuiriki mwaka huu. Sema amen iliokoka. Mgeukie mwenzako, sisikii sauti yako, usilale hapa. Unajua uzuri wa kanisani, ukichoka unajitokea kuliko kuwa mzigo. Alafu hatuna register. Ete tunaweza kuita Mwafilombe, mwa mahindi nipo, Mwambatata nipo. These are demons strategizing. Mikakati yote inayopangwa chini kwenye kiti cha kipepo, kwenye maji, inayopangwa kwenye nyumba za watu, ambazo ni mikakati ya kipepo ya kishetani. Mchawi yoyote popote alipokaa,
Mungu aliyesema ni majira ya malango wazi
anamuona, anamuona. Hakuna pa kujificha, hakuna. Hivyo haya ni mapepo. Who are these pursuers? Hao wafuatiliaji watu, these are demonic powers, nguvu za kipepo, mapepo wanao strategize, wanaofanya mikakati, wanaofanya mikakati, mikakati, mikakati. Nimesema tunapoanza hii ya kwamba kati ya nguvu ambazo tutatakiwa kuanza sasa kupigana nazo na kuzishinda na kuzitamkia zimeshindwa ni nguvu za wafuatiliaji. Kuanzia leo mpaka kieleweke umepita. Najua na nguvu, kuna nguvu zingine, hata kuna vitu vingine ambavyo nianza kuwaletea mafunuo fulani mwaka jana. Roho Mtakatifu anasema tutarejea, kuna vitu fulani tutavirejea maombi fulani ambayo nilikuwa na tutarejea kwa wale ambao mtakuwa mnakuwepo. So mikakati haitafanikiwa wala hawajafanikiwa. Sema hawajafanikiwa. Nikikwambia ni matangazo tunatangaza. Hawajafanikiwa. Wanaofikiri unaenda kufa hawajafanikiwa. Wanaokuweka mikakati ya kwamba familia yako itasambaratika hawajafanikiwa. Walioweka mikakati yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu hawajafanikiwa na hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hivyo mapepo hayana nguvu isipokuwa nguvu tunayoyaachia. So hawa wafuatiliaji ni mapepo. Hizi nguvu za wafuatiliaji ni mapepo yanayoweka mikakati. Yanayoweka, naomba tusimame. Kwa wawili wawili. Weka Biblia yako mara moja. Wawili wawili mshikane mikono faster. Hapa ni kambini hapa. Wawili wawili faster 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 faster. Gata gata. Nifuatizie, muulize jina. Faster, mwambie wewe unaitwa nani? Anaitwa hivyo. Mshikane mikono miwili. Sema katika jina Yesu. Mikakati yote inayofanywa juu ya Oyii, unaweka jina lako hapo, juu ya Oyii inaharibiwa. Mikakati yote ya wafuatiliaji inayopangwa, inayowekwa, iliyowekwa, iliyopangwa katika anga, Katika maji, katika mito, katika ardhi, leo inaharibiwa. Hebu omba, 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 haribu, haribu. Reketeka. Repetekendeleketa. Repetepetembeleketa. Ongeza moto, ongeza moto. Unatamka na jina lake leo kwa jina la Yesu. Rapareperepa. Repeshikata. Yeketepeshika. Natangaza mapepo yanayofanya mikakati ya kukuzuia, ya kukuzuia usiingie kwenye malango. Hiyo mikakati inaharibiwa. Hiyo mikakati inasambaratika. Hiyo mikakati haitakuwa, inaharibiwa, inasambaratika, haitakuwa. Ongeza moto watoto, katika jina la Yesu. Labalaba zepetepetapata rimbokotokologodogodogodo logo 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 logo. Katika jina la Yesu, katika ardhi, katika maji, katika misitu, katika vyungu, katika nyumba za waganga wa kienyeji, wachawi na kwenye manyoka, leo parapalapalaga sepelepeleketa rapalapasakatalabosa yepelepesakalabashaka elepelekesika, katika jina la Yesu, amen. Hiyo mikakati imeharibiwa, haitafanikiwa. Watajikusanya lakini hawatafanikiwa. Watajaribu tena lakini hawatafanikiwa. Mikakati yoyote dhidi ya kazi yako ya mikono, dhidi ya akili yako, dhidi ya kazi yako ya ofisini, biashara yako, dhidi ya ndoa yako, hiyo mikakati haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashakalabata. Mikakati yoyote ya kipepo ambayo inafanywa na watu walio kwenye familia yenu wasiotaka muinuke, mikakati ya kipepo na aliye lango, kuanzia leo nuru ya Bwana itamwangazia kwenye macho yake. Atapigwa na nuru kama ilivyokuwa kwa Paulo. Katika jina la Yesu Kristo, anapigwa na nuru ya Bwana. Zarapashakata kelepeshika, anaachilia mikakati yake, inawekwa wazi na inaharibiwa. Aliyewafunga kama familia kwa pamoja anawaachilia kwa pamoja. Aliyewafunga kimikakati ya kipepo kama familia kwa pamoja anawaachilia kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Unaingia kwenye malango, unapita kwenye malango, hata kama unafuatiliwa na Farao. Kati ya Farao na wewe kuna Yesu. Unajua kati ya wana wa Israeli wakati wako kwenye bahari sasa wanavuka palipo pakavu, kati ya wana wa Israeli na Farao palikuwepo Mungu kati yao. Ribashakata rekesekete parakasatala Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafanya hii siri. Kuanzia leo kukawepo utenganisho. Kama Mungu alivyowatenganisha, alivyoweka kibali na sura yake ilikuwa juu ya Goshen. Japo Goshen ilikuwa Misri na mapigo yote ya kuigusa Goshen. Na wakati wanapita kulikuwepo matenganisho, katikati alikuwepo Mungu. Halo. Kuanzia leo ikaanze kutokea hiyo. Ikatokee kuanzia leo. Kukawepo matenganisho. Matenganisho ndani ya familia yako yatakayopambanua nguvu za giza na nguvu za kipepo, nguvu zilizokutesa na nguvu zilizokukamata. Kukawepo matenganisho, ikajulikana ya kwamba wanamtumikia Yawe, ukajulikana ya kwamba ni yeye aliyekutoa, aliyekuinua. Wafuatiliaji hawana nguvu, mikakati yao inaharibiwa. Kukawepo matenganisho na katikati ya marafiki zako, katikati ya majirani zako. Hawawezi wakatuweka kwenye fungu moja na wapepo na wasoma manyota. La hasha. Kuanzia leo na kutenganisha. Hautaumwa magonjwa wanaoumwa wa Misri. Marababababe. Maana anayatoa kati yako na kati yetu, anayaweka juu ya watesi wako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Rababababasa. Selelebelebacha. Kwa jina la Yesu Kristo. Lolote lililofanywa usilolijua, lililosababisha kifungo cha pamoja kwenye familia yako, hicho kifungo kimeharibiwa leo. Natamka kimeharibiwa leo. Kimeharibiwa leo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Unaingia. Unaingia. Unajua majira ya Mungu hawezi hata kwa maombi ukazuia asubuhi inapopambazuka. La hasha, hawezi. Hawezi kabisa. Hakuna mchawi, hakuna nguvu, wafuatiliaji, wasoma nyota, magonjwa yatakaozuia pambazuko ambalo limeanzishwa na Mungu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kanisa. Mwambie mwenzako kumekucha. Kokolaka. Rabababa. Kabarabasa. Tunamtumikia Mungu aliye hai, aliye hai, aliyekuwepo jana, aliyekuwepo jana, leo na kesho. Nguvu yake haipimiki. Aweza kawekwa chungu kimoja Mungu na shetani. La hasha. Ninatenganisha mateso yote. Nayatenganisha na wewe. Natenganisha. Bariba saka. Msalaba ulitenganisha. Ulitenganisha kila kitu. Umaskini na utajiri. Laana na baraka. Afya na udhaifu. Kulikuwa matenganisho. Nasikia Mungu anasema ninatenganisha. Unajua, ili watu wajue ya kwamba hao wana Mungu, kuna vitu fulani hatutakiwi tuwe navyo walivyo navyo. Walio navyo. Walivyo navyo hatutaki tunavyo. Sasa kwa kanisa Mungu anasema naenda kuleta tenganisho.
Leta tenganisho, a distinction. Ile roho iliyokuwa juu ya ya Daniel, the spirit of distinction, roho ya utenganisho, yani ya utofautisho.
Iliyokuwa juu ya yani ya utofautisho.
Kama unanielewa alafu useme amen, okoka. Unatenganishwa kuanzia leo.
Unatenganishwa kuanzia leo.
Analitenganisha hili kanisa kuanzia sasa.
Analitenganisha hili kanisa kuanzia sasa. Maana ni majira hapa, ni majira mengine haya. Na wewe unatenganishwa. Biashara yako inatenganishwa. Familia yako, ndoa yako inatenganishwa. Watoto wako kuanzia sasa wametenganishwa. Hawatakaa wakawa mikia, ni vichwa. Unatenganishwa. Rapashaka zekerebe. Sema natenganishwa.
Kwa jina la Yesu. Ripasakata. The veil is destroyed. Maripashaka. Katika jina la Yesu Kristo. Hiyo namba 2 tukae. Kitu gani kinaendelea? Open doors. Lango Yesu akawatoa wana wa Israeli, Mungu aliye hai. Wakawa wanaondoka. Lakini nguvu ya Farao ikaanza kujikusanya. Unajua Mungu atufumbue macho na atufundishe. Ni nzuri sana kufurahia mafanikio, lakini wengi hawajui namna ya kuyahifadhi mafanikio. Kwa sababu ya sababu mojawapo hii, hatukujua namna ya kukabiliana na wafuatiliaji wa mafanikio ambao wanakulaga mafanikio. Unanielewa? Unajua ni kitu kingine. Ni kitu kingine kufurahia. Yaani nafurahia. Lelelelelele. Sasa sikiliza. Biblia inasema hivi, Wafilisiti waliposikia Daudi amepakwa mafuta, wakainuka wakapigana naye. Hawakuwa wamegombana. Mataifa ya kale yalikuwa yanajuaga namna ya vile ambavyo Mungu, mtu akipakwa mafuta, amepakwa mafuta, wakainuka. Unajenga roho ya wivu inainuka ndani ya watu, hata wale ambao kutarajia. Japo hatuhitaji kuambiwa kwa mfano kama mimi sihitaji mtu aniambie ongera ufanye nini nini. Kuna mtu mmoja siwezi nikamtaja hapa, ni mchungaji. Na nilimshangaa. Na mpaka nikamwambia mke wangu. Sio saa hizi, nilimshangaa miaka mitatu iliyopita. Ili nani tuliweka lini? Tuliweka miaka mitatu sasa. Ili nani? Tumefuzu kusubiria kupongezwa. Amen. Lakini kwa vile yani mpaka hivi ninavyosema hajawahi sema angalau hata hongera. Kuna siku tulikutana, yani mmekutana hasira ndani. Yani hasira. Alafu anaongea kwa kutiwe. Sasa mimi nikasema, Mungu nifumbuepo macho nione kinachoendelea huyu. Mungu akasema roho ya wivu. Ndipo nipo sikujua kwamba sikuwa nafuatilia. Ndipo nilipowaambia kwamba unajua hii wivu imechochewa na nini? Na ili nini? Tenti ulivyoweka. Yaani ameumia. Sio kwa uzuri, kwa kwamba yani ana wivu. Hey. Yaani hivi mimi tunaongea vitu vingine lakini na huku nasemeshwa vitu vingine. Sasa umwache kama alivyo, weka tu kamstari kati yako na yeye. Kila tukikutana akija hapa, unajua kuna watu wana BP zinaweza zikapanda. Mungu mwaka huu akawapandishe watu BP kwa yale atakayoyafanya kwa ajili yako. Sema amen. Unajua kuna watu wengine yani hapendi kabisa. Yani hapendi kabisa. Nikaanza hata kumhurumia. Siku moja kama mkaona halo, yule mtu anateseka au nimfungue? Nisema Mungu akaongea kupitia utamfunguaje? Utaanzia wapi? Akikataa utaanzia wapi? Kwa sababu kile ulichofunuliwa ni Mungu.
Lakini anateseka kweli. Asiyemtakia mwenzake mafanikio ni historia. Kuna kaklipu kamoja ambako amekeweka King kwenye status yake, nikafurahia bwana Afrika akapoteza. Nitaka nikupongeze ya kwamba huwezi ukafanikiwa pekee wewe, sio, you are not alone. Sio, umesikia? Kwa maana nyingine ni kwamba mwenzako akifanikiwa tu, shangilia, furahia. Ukiona ndani ya moyo wako kuna mambo yana ndundundundu, ujue ya kwamba wewe kuna shida kuliko ufalme mwingine. Furahia, chochea. Ni kipimo, ni kitu ambacho kinasumbua hata katikati ya utumishi. Wachungaji. Kuna ni mwaka jana mwisho, sio mwishoni, sio wakati naandaa, wakati tuko kwenye ule mfungo kuelekea zile siku ngapi zilikuwa ni kuelekea kusanyiko. Nikaonapo kitu. Unajua siongeagi sana mimi ya kuona, sijui Mungu aniruhusu. Huwa ninaweza nikaongea kitu lakini sisemi ya kwamba nimeona. Naweza nikasema tu hivi na hivi na hivi. Nikaona bwana kitu. Kaona kuna mkutano mkubwa sana. Huo mkutano sio kwamba ni sisi tuliitisha, ila kuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu mwenye heshima zake kabisa, watu wengi. Alafu akawa anapita, alafu akaniona akasema, Prophet come, njoo. Njoo uongoze maombi. Sasa aliponishika tu mkono kana njoo uongoze maombi, Mungu akasema angalia watu huku, nakwambia wali hasira. Hasira hapo hapo, wengine wakaanza kuomba kinyume nami, ashindwe pale, sauti kauke. Yani wakati hapo amenishika, tunaenda, yeye hajui kinacho, lakini Mungu akasema hebu angalia utakao waongoza maombi, kwa sababu aliongea walisikia. Alikuwa na kamaiki kale ka anasema, Prophet Oye upo, njoo uongoze maombi. Sasa wale yani wengine wakaanza kuomba, sauti yake kauke, kaza, kaza. Nikasikia, nikaanza kuangalia, yani mimi na ile wa swa hey, ka nakwambia kwa neema ya Mungu na kwa unyenyekevu, nikisimama madhabahuni sio oi. Niliposimama tu pa, alafu akarudi nyuma yule, tendo la kinabii kwamba sasa ni wewe Zadoka. Nikaanza kwa kusalimu kwa lugha Kalamondi kisakata lokotoso kulimenke lekesele pulukusu kalakasha. Mungu akaongoza maombi pale bwana. Alafu nikashangaa alikuwa nyumba naendelea, alinipa dakika zinapokaribia anakuja, endelea raka baraka, endelea dakika 10 zingine. Zinapokaribia kuisha anasema endelea. Rekete. Kadi linapoendelea Mungu anaweza kuona wale yani wakamezwa, yani inabidi waanze kuitikia tu amen amen. Mungu akanifundisha sema, alo, sio kila mtu uliyekorofishana ndiye anakuwa na wivu. Wivu na ushetani ndani. Sasa nikamwambia mke wangu, bwana kuna hiki. Akasema ila kulikuwa watu yani, alafu hiyo wachungaji wengi ndio, yani wengi ndio walikuwa katika hiyo hali. Hiyo hali. Alafu baadaye nikamaliza, natembea tu kwa utukufu. Na waangalia sema sasa mmezuia maombi yenu, nani amewazi?
Sio kwa kujikapita. Alafu baadaye baada ya kusanyiko wengi wanataka kunisalimia. Sio Mungu aliniambia nigome kuwasalimia, ila niliweka mikono yangu mfukoni, nikawa nasalimia kwa mdomo, halo, shalom, shalom, shalom. Hamukuona nani Elisha aliambiwa kwamba usisalimie mtu yote njiani eti. Pale pale sikuambiwa na Mungu, ila nilijisikia ya kwamba kama niliona vile isije ikawa wamekuja mara ya pili na upako wao kwa njia ya nini? Ya mkono. Nikaweka mfukoni, alafu nakuja, hongera sana. Nikasema tunamtukuza Mungu, tunamtukuza Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu. Ya, jamani, wanazuia wa kushika hapa, nasema sitoi kabisa. Kuwa mjanja kama nyoka. Kale ka ujanja ka nyoka mimi ninakaombaga. Kwa taarifa yako, kale ka ujanja ka nyoka kale nakaombaga, Mungu naomba uniwezeshe kuwa mjanja kama nyoka. Japo sio nyoka, lakini niwe mjanja. Kale ka ujanja ka nyoka na kahitaji kale. Alafu na kale ka upole ka nini kaua. Aha. Niseme ya tatu. Hivyo yoyote ambaye ameweka mipango mibaya kwa asili kazini kwako, hivi nilipotamka hivi leo, Mungu ameuangaza nuru kibali juu yako kabisa. Waliokupaka matope, tena matope yale sio yale matope, yale matope mengine yale wakakupakapo ili usionekane. Rado kusala. Ngoja niwape, kuna kaklipu kingine hawa Wakristo hawa walio akiti. Hawa walio akiti nikawa nakaangalia. Nikacheka na kenyewe. Kuna huyu dada alitaka kuolewa. Alikuwa anataka kuolewa. Sasa katika kutaka kuolewa kama vile ameamua kwamba yoyote atakayejitokeza. Ndipo akajitokeza kijana moja mpole, lakini sio anaoneka kama vile anamjua Yesu, kumbe hajamjua. Kumbe ni wale wanaochukua nyota nini, wanaokamata nafsi za watu nini kwa ajili ya utajirisho. Siku moja wakafahamiana. Siku moja akamwambia, bwana, tukutane sehemu. Wakakutana. Walipokutana sehemu wakaongea ongea pale nini, wakamaliza mambo yao pale. Wanapoagana, yule kijana akamhagi yule dada. Alipomhagi akaachia, yani akamvisha kwanza. Alipomhagi katika kuakti, mbwa ikawa inabweka, akamwachia kichwa cha mbwa. Alafu yule kijana akawa anaachana. Alafu baadaye yule kijana mambo yakawa yanaenda vizuri, zui akamaliza nyumba, zui nini. Sasa yule binti yule kijana wala mwanzoni alionyesha kumuoa, baada ya pale akamwacha. Kama vile amfuatili. Sasa wakaya wanakuja vijana wengine wanaongea na yule, anataka kuoa. Kila wanapofikia muda kwamba atako, alafu baadaye wale vijana anakaa, alafu huku ni binti anaona mbwa kichwa. Vijana wanakimbia, mpaka alipoingia aliyeokoka akaomba akakitoa kile kichwa. Katika ulimwengu wa roho jamani, ni kitu gani wamekufunika kwalo ili uwe una watu wawe na kukataa tu bila mpango? Ya tatu, these are powers of darkness delaying you from crossing over. Hizi ni nguvu za giza zinazokuchelewesha usiingie. These are powers of darkness delaying you from entering through the doors. Hizi ni nguvu za giza zinazokuchelewesha usipite au usiingie katika lango. Neno kuu hapo, kuchelewesha. Zinazokuchelewesha. Neno kuu hapo, kuchelewesha. Tuseme kucheleweshwa. Kucheleweshwa.
These are powers of darkness delaying me from entering. Hizi ni nguvu za giza zinazonichelewesha kuingia. Kama mlango umefunguka, alafu you are supposed to enter, alafu unashangaa tu. Ni sawa na tuchukulie mfano, uko umewahi kwenda benki, alafu mfano tuchukulie umewahi kwenda benki, alafu kipindi kile tuchukulie kipindi kile wakati hakuna ATM, Alafu hata kwenye ATM, alafu mnasubiria mlango hawajafungua, alafu mlango umefunguka, alafu kuna mmoja amekaa, mlango umefunguka, wewe ni ngapi pale, alafu aruhusu kuingia, anachelewesha. Na kuna vitu unataka ukavifanye. Ni nguvu gani imekuchelewesha kwa muda? Kuna kucheleweshwa kunakosababishwa na Mungu mwenyewe na kuna kuchelewesha kunakosababishwa na mapepo. Wana wa Israeli walicheleweshwa na nguvu za Farao miaka 30. Kucheleweshwa kwa kuzaa kwa Sarai, ili Mungu alikuwa, kulikuwepo mkono wa Mungu pale. Au Samueli, Hana, palikuwepo mkono wa Bwana pale. Sarabata. These are powers of darkness delaying you from entering. Ni nguvu gani ambayo inaachiliwa kuchelewa? Unajua hata kama ukiwa kwa mfano unaenda haraka, ina nani sana. Kwa mfano kama watu wanaenda airport kama anaona muda umepita, yani ai, magari yanavyoendaga wewe. Kuna kipindi sio ni kusanyiko, sio hili ni lile, sio hili la mwaka jana, ni lile, ile la mwaka jana ni kuna kusanyiko moja ni, au sio kusanyiko, lakini ni Maeda aliyekuwa anaendesha na muda ulikuwa umepita. Nikamwambia Maeda, muda umeenda, piga kama vile washa taa. Washa taa alafu kuwa wajanja kama nyoka. Washa taa alafu uwe taa alafu angalau unapiga piga na kwa sababu tulikuwa tukisikia pale bwana, tukikuta ndio wamesimamisha matraki dakika karibu 20 mtakuwa pale. Haya baba. Na kweli alifanya hivyo. Pita kote kule. Tena ilikuwa linafika lile, linafika, yanafika magari ya kila baida ndio wanayasimamisha madogo. Simeelewa? Ndio wanaacha madani. Alipita bwana afande. Alafu akaja, baba, yani nimeenda kama vile kulikuwa mheshimiwa huko ndani. Ule ujanja wa nyoka. Kuna kuwepo waraka. Hautaki ucheleweshwe na kitu chochote hapa katikati ete. Unakuta kwamba saa zingine hata kama kuna mahali unataka ufike muda fulani, uko kwenye bajaji. Wewe fanya haraka. Jana nini Ijumaa tu wakati tunamaliza maaskofu kule. Tumemaliza. Sasa nilikuwa nimeongea na apostle kule. Nikasema, apostle baba, karibu ufike madhabahuni. Nikasema wow. Nikasema okay, Ijumaa tunapoenda airport nitapita. Tutapita wote. Sasa unajua muda ulienda sana, yani muda ulienda sana. Ulienda sana. Tunaondoka pale kwenye ilitakiwa saa 10 awe ni reporting time, Kwa sababu walikuwa wanaondoka saa 12. Ilitakiwa saa 10 reporting time. Sasa saa 10 ndio tunatoka kwenye Eden pale. Saa 10 na robo naona, na dakika 10. Tukaja hapa. Akaja hapa fanya maombi nini dala tabili dala la lili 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 lili. Tulipotoka mimi nilikuwa nikitoka hapa
Nilitakiwa nirudi nikaongoze maombi kule. Wenyewe wakaondoka na Pastor Eddie wakaondoka na gari. Sasa mimi inabidi nimuite wa boda boda. Nikamuita Agre. Sijawahi mwambia boda boda kimbiza. Nasema umewahi kimbiza eh? Umewahi kimbiza eh? Niko ndani ya dakika chache. Fanya ili iwezekano. Mwisho nikaanza hata kuomba, Bwana wa majeshi, muokoe mjoli wako. Akaniuliza, pastor, unataka nikimbishe? Nikimbize tunavyowakimbizaga watu eh? Nasema nenda, twende Eden. Wewe fanya liwezekana. Sitaki nichelewe. Sitaki asimame wananiita, alafu anasema sipo. Sipendi. Alipita vitu nikawa nafanya huku naomba rabababa. Bwana majeshi niwezeshe. Ano pita pita kapita kaingia hapa FFU hapa. Alafu akaenda kuingia pale kwenye nini ile nini ya wale magereza pale. Akaenda kwenye kuna nyumba fulani ya BOT ya zamani pale. Kapita kule nikasema hey, sasa nimemwambia mwenyewe sasa nashindwa kumkataza. Ila maombi yakaniokoa. Nikasema Bwana wa majeshi ni ulinde mgongo wangu. Rabata. Mwisho wa siku nikanenapo kwa lugha kwa sauti. Raba akasema unasemaje pastor? Nikasema Bwana twende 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 twende. Mara ghafla tumefika pa. Kuja kuangalia yani tulikuwa tumetumia sijui dakika 7 sijui. Yaani kutoka hapa. Ila mpaka kanifikisha kwenye lango pale mpa. Nikasema Mungu nakushukuru nimefika eh. Haleluya. Nikatoa kanani kangu. Nikaondoa mapepo ya boda boda. Nisije nikawaendesha watu hata mule ndani nikakuta kuna mafuta tu ya wakaniambia niongoze maombi mengi, wakanipa dakika 10. Mungu ati Mungu mimi nimetoka haraka kule. Yani tunamshukuru. Nguvu zinazozuia. Unajua kuchelewa sio kuzuri. Ndio maana nini mnaochelewa kwa makusudi kanisani, mjue kabisa kwamba kuna nguvu zinazowachelewesha. Na hata kama mtasema amen. Kwa sababu nina ujasiri kabisa kuambia kwenye kazi zenu hamchelewi. Maofisini hamchelewi. Mnakoenda kama kuna vitu vya mwilini mwenu mnawahi. Lakini kwa sababu mmezoea kumzoea Mungu, mnafikiri ni nini? Shauri yenu mwakao. Kipimo itakuwa kile unachokifanya. Ukifika saa 2:30 hapa, wewe kama ni mwana Kings, usiseme ya kwamba umewahi sana. Kwa sababu tunaanza maombi saa 12. Nimewahi eh. Unaingia kama ni mwanaume umeingiza na mfuko mkononi. Aibu. So kwa hii hata tutakapokuwa tunaomba sijui tuombeje. Sidhani hata nikaongoza hata maombi ya kwamba tunapingana nayo, inabidi tuamue kutokuwa na mazoea ya kuzoea. Sikilizeni. Heshima, Biblia Mungu akasema heshima yangu iko wapi? Kipimo, Biblia inasema utavuna ulichopanda. Kipimo atakachokitumia Mungu ukiwa mbele zake kwa habari ya kuchelewa ibada unacho mwenyewe, wala sio ratiba ya kanisa, wala sio prophet, wala sio no, ni wewe mwenyewe. Unavyowaigi kwenye msiba saa 11 alafu kanisani saa 4. Ubinafsi. Nawaambieni kama bado utakuwa na mtazamo unafikiri Mungu unavyofikiri ndio anavyofikiri, utakuwa umekosea sana. Mungu ana standard yake ya vitu vyake. Alafu uzuri wa Mungu hakuna uovu ndani yake. Anasema utakachokifanya utakivuna mwenyewe. Mimi sina uovu. Hakuna giza ndani yake. Hakuna uovu ndani yake. Maana yake ni kwamba una mazoea ya kuchelewa ninapotaka kuongea na wewe, hata kunitafuta, utavuna kucheleweshwa mwenyewe.
Usimchukulie Mungu kama ni binamu. Usimchukulie Mungu kama babu yako wewe. Wewe kumchukulia Mungu kama bwana mwanadamu tu. Alo, Mungu ni Mungu bwana. Usimuweke Mungu kimo kimoja na miungu ya babu zako. Mungu ni mkuu. Ndio maana hata nikileta kama ni maelekezo au nikafanya nini ukakichukulia kama ni mimi, shauri yako. Mtakutanaga na Mungu mwenyewe huko. Lakini nachojua ya kwamba nimepandwa hapa, atakayesikia anachotaka atasikia. Sisi kuna kujipunguzia mizigo. Ni Mungu Bwana. Alafu Mungu sio Mungu kama kila mara anacheka cheka kama mnavyofikiria. Kama mnavyofikiria. Kama watu tumekutana nao masehemu mbalimbali, lakini wanajiapiza. Sio kwamba wakakutane na mimi. Wanasema, unajua nimeshangaa sana kwa hao waliokuja, kuna watu tukikutana kwenye makongamano huko, kumbe walikuwa wanne. Ni wangapi wale fadhili? Walikuwa wanne. Wanne. Wakina mama watatu na baba mmoja. Kumbe tangu huko, tangu tukutane nao nilipoenda Dodoma, kumbe kule nini Kilimanjaro wanafanyanga maombi nini. Wakasema tutakapoenda Mbeya tuende tukakutane na Mungu wa prophet. Tuende kwenye madhabahu yake. Ai! Ijumaa, ni Ijumaa eh? Ijumaa wameshinda hapa karibu masaa mangapi hapa? Baada ya kutoka kule wamekuwa wanalia. Wako hapa. Si waliondoka saa ngapi? Saa ngapi usiku? Saa 2. Wamekuja sijui saa 12, sijui saa ngapi. Sio kwamba nataka tuonane na mimi, wasema tuka. Sasa siwezi sikuwauliza kwamba mlikuwa na maana. Lakini wewe ulioko hapa, Mungu ni shahidi. Telling you. Wala Mungu ana huruma vile mnavyofikiria ya kwamba atafuata utakuwa na sababu, najua Mungu nini ni.